Motoni watakuwa katika adhabu zao, katika nafasi zao ambazo Allah tabaraka wa taala amewaandalia. Yadkhulu ahlu ljannati ljannata wa ahlu nnari nnar. Hakuna siku nyingine tena baada ya hapo, ni maisha sasa baada ya hapo ya kuendelea milele. Hakuna siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, mara hakuna tena, ni siku ya mwisho. Kwa hiyo inatakiwa mtu aamini siku hii kuwepo kwake. Na masala ya kuamini siku ya mwisho, kuna vitu vitatu vitakiwa vikamilike ndio utakuwa umeamini al-yawm al-akhir. Kitu cha kwanza, al-imanu bil-ba'th, ni kuamini kufufuliwa. Unatakiwa uamini kwamba kufufuliwa kupo na kwamba Allah tabaraka wa taala atawafufua waja wake. Na ufufuo maana yake ni ihyau lmauta hina yunfakhu fi ssuri annafkhata athaniya, ni pale watu watakapofufuliwa wafu wakati wa kuviviwa parapanda au baragumu kwa mara ya pili, na watu wakasimama kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala katika uwanja wa hisabu, hufatan ghaira muntailin wa uratan ghaira mustatirin wa ghurran ghaira makhtunin. Watu watakapokuwa wametoka kwenye makaburi yao wakiwa pekupeku, hawana viatu, wakiwa uchi, hawana nguo za kuwasitiri, si wenye kujisitiri, na wakiwa hawajatahiriwa. Qala Allahu taala, kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Allah taala anasema kama tulivyoanza mwanzoni kwa kuwaumba, tutawarudisheni hivyo. Vile ulivyoumbwa mara ya kwanza ukaja hapa duniani, hukuwa na viatu wala hukuwa na nguo wala ghaira makhtun. Kama vile ulivyokuja hapa duniani ndivyo utakapofufuliwa siku ya Kiyama. Hivi ndio anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Anbiya, kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza mwanzoni mwa kuumbwa tutawarudisheni hivyo. Wa'dan alaina, hiyo ni miadi kwetu sisi, iko juu yetu. Inna kunna fa'ilin, hakika sisi ni wenye kufanya hivyo, tutafanya namna hiyo. Na swala la ba'thi ni jambo la haq, limethibiti na halipingi ila kafir muanid mushrik billah. Swala la kufufuliwa ni jambo limethibiti na Muislamu atakiwa aliamini kwa yakini na wala asiwe na shaka katika moyo wake. Kutia shaka juu ya jambo hili ni kufur, kumkufuru Allah tabaraka wa taala na khurujun min almilla. Jambo hili limethibitishwa kwa Qur'an na Sunna na ijma. Allah anasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, katika suratul Almu'minun. Allah tabaraka wa taala anasema kisha kwa hakika nyinyi baada ya hapo ni wenye kufa. Allah tabaraka wa taala alikuwa akielezea atwar na marahili ambazo anapita mwanadamu, vipindi anavyopita mwanadamu katika kuumbwa. Mtu amekuwa hivi, kisha akawa hivi, kisha akawa hivi, kisha akawa hivi, kisha baada ya yote haya vyote utakavyoishi, iko siku utakufa, itafika siku utakufa, na ile siku ya kufa kwako utaona kwamba kama vile hukukaa. Na imekuja hadithi ikielezea Adam alayhi salatu wassalam alipewa umri mrefu, akaonyeshwa katika amari za watoto wake, akaona katika watoto wake akaona Daud umri wake amepewa umri mdogo, mbona umri wake kidogo, mchukueni miaka 40 katika miaka yangu mpeni huyo. Ikachukuliwa 40 katika miaka yake akapewa Daud alayhi salatu wassalam. Siku ya kifo ilipofika, alikuwa alifahamishwa kwamba utaishi miaka kadhaa, wallahu a'lam. Siku ya kifo ilipofika, kama sasa bado Mimi na miaka yangu mingine ambayo miaka yako uliitoa kwa mwanao Daudi. Kwa anashangaa, siku zishakwisha bwana. Na yeye ameishi miaka mingi. Miaka watu wa zamani walikuwa wakiishi alafu sinin, maelfu ya miaka, maelfu ya miaka wakiishi, si kama sisi tunaishi miaka makumi ya miaka, 30, 4, 5, ukizidi 7, yakifika 80 basi huwezi tena, hujiwezi wewe, ushaingia kwenye matatizo. Wao walikuwa wakiishi alaf asinin, miat sinin, utaishi miaka 800, miaka 1000, 3000, 2500. Lakini wote hawa walioishi miaka hiyo 2000, 2500, wote hawapo. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha hakika nyinyi baada ya hapo ni wenye kufa. Leo hata upewe miaka 1000 wewe mbeleni, lakini itafika siku utaondoka tu, itaisha ni miaka yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu mimi ni baina ya miaka 60 na 70. 60 na 70. Hapo ukivuka 60 70 ndio umri wa watu wengi katika ummati wangu, na wachache katika wao wenye kuvuka hivyo akafika 80 ni watu kidogo sana, watu kidogo. Kwa hiyo sikwambii kwenye 100, 110, 200, ni kidogo sana. Kwa hiyo wote hawa hata kwa miaka 200, miaka 300, miaka 300, lakini thumma innakum ba'da dhalik lamayitun, kisha hakika nyinyi baada ya hapo ni wenye kufa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 60 na ngapi? 63 tangu kuzaliwa kwake. Amekaa katika mji wa Makka kwa muda wa miaka 52, kisha akahamia Madina akakaa miaka 11 takriban. Kwa hiyo utakuta ni miaka 63 ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ameishi miaka 53 Makka, 10 Madina. Ukichanganya umri wake utakuta ni miaka 63 tangu amefariki mpaka leo. Elfu na mia ngapi? 1300 na ziada, kwa sababu hijra yake mpaka leo, kutoka kuhama kwake mpaka leo ni miaka 1435. Na yeye hakufa siku ya kuhama, tarehe haikuwekwa kwa siku yake ya kufa, imewekwa kwa siku ya kuhama. Kwa hiyo takriban miaka 1300 na kitu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tangu zama zake mpaka leo ni miaka hiyo elfu na yeye ni mtume wa mwisho. Kwa hiyo ala kulli hal, kama hata ungezaliwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa miaka 1000, ungekuwa tayari ushakwisha, ushakufa sasa. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kufa, thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, kisha nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. Kwa jambo hili la haki limethibiti kwa kitabu na sunna, na pia vile vile huo ndio muktadha wa hikma ya Allah tabaraka wa taala. Isingekuwa katika hikma wala si katika uadilifu kuwa watu waishi hapa duniani, watu wameamrishwa, wameletewa mitume, wameteremshiwa vitabu, wamewekewa sheria. Katika yote hayo kuna watu waliokubali na kuna watu waliokataa. Kuna watu wamewakubali mitume na kuna watu wamewakataa mitume, bali wengine wamefikia kuwaua mitume. Watu wamekubali vitabu, kuna wengine wamevikanusha vitabu. Kuna watu wamekubali kufuata sheria na kuna watu wamekataa, wamekiuka sheria. Kwa hiyo si katika hikma kwamba wale waliokubali wakawa sawa na wale ambao hawakukubali, ikawa hakuna malipo yoyote, ikawa sawa sawa, yule aliyekubali sawa, asiyekubali basi. Hakuna hikma, hakuna uadilifu katika hilo. Kwa hiyo lazima ipatikane wakati wa kuhukumiwa baina ya hawa na hawa, wachilia mbali madhalim, watu wanadhulumiana haki zao, huyu anamdhulumu mali ya huyu, anadhulumu mali ya huyu, huyu anadhulumu damu ya yule, yule anafanya hivi, basi kuna kukoseana. Ni lazima ipatikane siku ya hukumu. Huo ndio uadilifu, huo ndio uadilifu, na ndio hikma au ndio sifa anayosifika nayo Allah tabaraka wa taala. Na siku ya uadilifu, yani siku ya kufanyiwa watu uadilifu, imewekwa ni siku moja tu, yauma alhisabi waljazaa, siku ya hisabu na malipo.
ambayo ndio hiyo siku ya Kiyama. Ndio maana Allah tabaraka wa taala asema afahasibtum anna khalaqnakum abatha, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Hivi nyinyi mnadhani kwamba sisi tumekuumbeni nyinyi bure bure tu na kwamba kwetu hamtarudi tena? La. Fataala Allahu almaliku alhaq, ametakasika Allah mfalme wa haki, ametakasika na sifa hiyo ya kuwa watu wamewaumba kimchezo mchezo tu. Kwa hiyo iman ya bil yawm al-akhir, kuamini kufufuliwa, nao ni kufufuliwa viumbe wafu kutoka katika makaburi yao pale itakapokuwa limepuliziwa baragumu au parapanda la pili. Na pia vile vile al-imanu bil yawm al-akhir, natakiwa uamini al-imanu bil hisabi wal jazaa, uamini kwamba kutakuwa na hisabu na kutakuwa na malipo. Yuhasabu al-abdu ala amali, kwamba mja atahesabiwa juu ya amali zake, yani amali moja baada nyingine itahesabiwa. Hii hapa ulifanya, hii ilikuwa ni ya kheri, hapo umepata thawabu 10. Kujumlisha hii hapa nyingine thawabu 10, 20. Zitahesabiwa amali baada moja baada ya nyingine. Na hii hapa ulifanya, haya ilikuwa ni makosa, ulipata dhambi hapa, ili kosa hili limefuta thawabu hizi, au thawabu hii imefuta dhambi hii. Litahesabiwa moja baada ya jingine. Na ukishaanza kuulizwa ulizwa, hey, ilikuwaje hapa? Man nuqisha bilhisabi udhib, atakaanza kunakishiwa katika hisabu yake, kwa maana mtu atakapoanza kuhojiwa katika hisabu ataadhibiwa huyo, haponi. Satara yako kwamba Allah tabaraka wa taala akupitishe akusamehe kwa fadhila zake subhanahu wa taala. Kwa mtu akubali kwamba kuna hisabu, atahesabiwa juu ya amali yake na atalipwa juu yake, si kuhesabiwa tu sasa wewe tutakulipa hivi. Kwa hiyo faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, yule ambaye amali zake zitakuwa ni nzito, amali njema, huyu atakuwa katika maisha yani maridhawa, radhi ay mardhiya, atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Lakini wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ama yule ambaye zitakuwa nyepesi mizani zake za mambo ya kheri, kipimo kheri yako ni nyepesi sana, haina uzito wowote ukilinganisha na uovu uliofanya, fa ummuhu hawiya, huyo makazi yake yatakuwa katika hawiya. Wama adraka ma hiya, na ni kitu gani kimekufahamisha ni nini hiyo hawiya? Narun hamiya, ni moto mkali mno. Allah tabaraka wa taala anasema hivyo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, na ndio maana pia imekuja katika suratu fa ummuhu fa huwa fi ishatin radhiya, katika suratu Zilzal Allah tabaraka wa taala pia amelizungumzia hilo katika aya za mwishoni aliposemaje? Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Mithqala dharra katika amali utakwenda kuona ujira wake yule atakayetenda wema wizani wa dharra, punje ndogo kuliko zote. Wengine wanasema dharra ni mdudu kama sisimizi vile chungu. Kwa hiyo kama itapimwa amali yako ikaonekana hiyo amali uliyofanya uzito wake kama kijisisimizi, kama ni ya kheri utaona kheri yake kwamba sasa kutokana na kile kijiamali chako kidogo ulichokifanya thawabu yake ni hii hapa. Na kadhalika atakayefanya amali mbaya uzito wake ni kama uzito wa dharra, iwe ni kijipunje kidogo au kama vile kijidudu kama sisimizi, mdudu chungu, basi shari yake utaiona kwamba ile shari ndogo, kile kijidogo ulichokifanya kile, malipo yake ni haya, adhabu yake ni hii. Kwa hiyo ukaona kwamba kuna vitu vitapita tu hewani tu, kwamba ulishasema yamekwisha, ushafanya yamekwisha. La, maadamu hukufanya tauba duniani na ukafa nayo amali hiyo, utakwenda kuona wema wake au uovu wake kwa lile ulilotenda. Kwa hiyo uamini kwamba kuna hisabu, na katika hisabu hiyo baada ya kuhesabiwa kuna malipo. Si masala ya kuhesabiwa tu kwamba umepata dhambi nyingi sana wewe, angalia sana. La, kuna malipo, utalipwa juu ya ile dhambi uliyoifanya. Man jaa bilhasanati falahu ashrun amthaliha, Yule atakayekuja na wema mmoja, atakayekuja na wema basi atapata 10 mfano wake. Waman jaa bisayyi'a, na yule atakayekuja na uovu, fala yujza illa mithlaha, hatalipwa isipokuwa mfano wake. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa kitu. Wema Allah tabaraka wa taala atakuzidishia 10, atakupa. Uovu hutalipwa isipokuwa mfano wake, na hamtadhulumiwa kitu. Allah anasema wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlam nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tutaweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kutakuwa na mizani ya uadilifu itapima kila kitu. Katika hili ahlul ilmi wakhtalifiana kwamba kitu gani kitapimwa. Je, ni amali tu au amalu wa amil? Itapimwa amal peke yake au atapimwa hata yule mtendaji atakayefanya ile amali? Kuna wanaosema ni amal na kuna wengine wanaosema kwamba pamoja na mtendaji mwenyewe, kwamba watu wenyewe pia watapimwa katika mizani hiyo. Kwa hiyo wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaziweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya Kiyama. Mizani itawekwa pale, fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitadhulumiwa kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardal, hata kama ikiwa hiyo amali anayofanya mtu ni uzito wa punji ya khardal, kijipunje kidogo kabisa kuliko vyote, ataina biha, tutakileta. Wakafa bina hasibin, inatutosha kwetu sisi kuwa sisi ni wenye kuhesabu. Kwa hiyo sio ukadharau kwamba rakaa mbili tu hizi ukaona uvivu, zitahesabiwa siku ya Kiyama. Nikisema subhanallah pekee nini, lakini kusema subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah, ukileta vitu kama hivyo zinaleta uzito katika mizani, mizito katika mizani, inaongezea katika rasidi yako, credit yako, zile thawabu. Kama una akiba yako ile ya nini ya akhira, basi inaongezeka thawabu zake hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ukiyasema, baadhi ya vitendo ukifanya, vinaongeza uzito katika mizani yako ya wema, na kuna vitu ukivifanya mizani inapungua ya wema, inakuja katika mizani wa shari. Kwa hiyo inatutosha sisi kuwa ni wenye kuhesabu. Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ambayo ni muttafaqun alayh, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yudni almu'mina fayadau ala kanafihi wa yasturuhu fayaqulu ata'rifu dhanba kadha, ata'rifu dhanba kadha, fayaqulu na'am ay rabbi, hatta idha qarrarahu bidhunubi wa ra'a annahu qad halak qala qad satartuha alayka fi dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm, fayu'ta kitabu hasanatihi wa amma al-kuffaru والمنافقون فينادى بهم على رؤوس الخلائق هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. كذبوا أو كذبوا، katika aya imekuja kadhabu, sio wamekadhibisha, sababu kadhabu wamekadhibisha, na kadhabu wamesema uongo, wamezua uongo. Haulai alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala alkadhibin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama atamkurubisha mu'min, atamfunika mu'min na atamsitiri, kisha atamwambia unaijua dhambi hii? Ataonyeshwa dhambi zake. Hapo itakapokuwa mtu amali zake njema ni nyingi kuliko amali ovu, mizani yake ya mambo mema ni kubwa, yale yanayotanguliza katika kheri ni mengi na yale ya shari yapo. Sasa Allah tabaraka wa taala atamkumbusha zile dhambi zake. Unaona dhambi hii uliyofanya, unaikumbuka hii? Mtu atakumbuka siku hiyo, anna lahu dhikra, atakumbuka sana mwanadamu siku hiyo. Unaikumbuka dhambi hii uliifanya siku fulani mahali fulani? Naam, naikumbuka ya Rabbi. Ataonyesha dhambi nyingine, waikumbuka hii? Naam ya Rabbi, naikumbuka. Leo hii atamthibitishia dhambi zake zote mpaka mtu anaona kwamba sasa mimi naangamia, kwa sababu hisabu inafanyika na huku unaona Unaiona janna na huku unaona moto, annar, pepo ile pale na moto ule pale, na watu wa motoni wanakwenda motoni kwa madhambi fulani, na kila watu wanakwenda katika sehemu zao, katika manazili zao, na kila mmoja ataonyeshwa sehemu yake kwamba wewe sehemu yako katika pepo ni ile na sehemu yako katika moto ni ile. Kwa hiyo kama utafaulu hapa utakwenda pale, na kama utafeli hapa utakwenda pale, sababu kila mmoja katika sisi ameumbwa na ameumbiwa sehemu zake za kuishi katika moto na pepo. Nasalullah aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Kwa hiyo mtu anakuwa tayari, anakuwa na wasiwasi mpaka Allah tabaraka wa taala atamuonyesha katika aliyoyatenda, mpaka mtu aona kwamba sasa mimi siponi, nishaangamia, kumbe zote hizi zimedhibitiwa. Allah tabaraka wa taala atamwambia mu'min, qad satartuha alayka fi dunya, nimekusitiri nayo haya katika dunia, wa ana aghfiruha laka alyawm, na mimi leo nakusamehe. Hii inaitwa al-ardh. Al-ardh ndio mu'min atakaofanyiwa, atafanyiwa ardh, ataonyeshwa amali zake. Utaingia hivi hivi tu, utaonyeshwa kwamba na hii na hii na hii, lakini kwa sababu ya rahma za Allah na kwamba yeye ni Ghaffar, anasamehe makosa na yeye ni arhamur rahimin, atakusamehe. Qad ghafartuha lak, nimekusamehe, wa ana aghfiruha laka alyawm. Atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, kitabu cha wema wake. Ama makafiri na wanafiki hakuna kusitiriwa, wao wataitwa mbele za watu, fulani bin fulani, atambua, watatajwa majina yao kwamba haulai alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala dhalimin, hawa ndio wale waliomzulia uongo Mola wao, laana ya Allah iwe kwa madhalim. Naudhu billahi an nakuna minhum. Kwa hiyo al-imanu bilhisabi waljazaa, kuamini hisabu na kuamini jazaa. Kama ingekuwa hakuna hisabu, hakuna jazaa, hakuna malipo, basi ingekuwa ni mchezo tu, itakuwa amali zetu zaandikwa alafu hakuna malipo yoyote. Watu wa juhudi katika ibada, katika hili wajipinda, alafu hakuna malipo yoyote. Wengine wanaishi wanavyotaka wao, wanafanya wanavyotaka, alafu hakuna malipo yoyote, ingekuwa ni abath. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin falanaqussanna alayhim biilmin wama kunna ghaibin, katika suratu Al-A'raf. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim, wallahi wallahi tutawauliza wale ambao wamepelekewa kwao mtume, wale waliopelekewa mitume. Allah tabaraka wa taala ametumia allam ambaye ni almuwattia lilqasam kwa maana ya wallahi, falanasalanna, alafu na nuni tawkid thaqila iko hapo kuonyesha kwamba maneno yanatiliwa mkazo. Na apa wallahi tutawauliza alladhina ursila ilaihim, wale waliotimiliziwa, wametumiziwa wao mitume, tutawauliza wao. Walanasalanna almursalin, na tutawauliza mitume. Wale wataulizwa madha kuntum taabudun, hilo ni swala, mlikuwa mnaabudu nini? Kadhalika wataulizwa madha ajabtum almursalin. Haya ni masuala ambayo wataulizwa watu siku ya Kiyama, mliwaitikia vipi mitume? Mitume walipowajia na mafunzo nyinyi mliyapokeaje? Kwa hiyo masuala mawili, madha kuntum taabudun wa madha ajabtum almursalin. Wataulizwa wale ambao wametumiliziwa mitume, kadhalika wataulizwa mitume, hal ballaghtum, mmefikisha? Kisha tutawaelezea wao habari zao kwa ilmu. Wama kunna ghaibin, na sisi hatukuwa ghaibu walipokuwa wakiyafanya hao waliyofanya, lakini tutawauliza. Kwa hiyo watu wataulizwa, watapekuliwa katika amali zao, watatafitiwa katika amali zao, si kwa maana kwamba Allah amesahau au hajui, la, kila kitu kimethibitiwa. Na ndio maana mtu atakapoonyeshwa daftari lake atasema mali hadha alkitab lam yughadir saghira la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Atasema mtu kafir dhalim, atasema lina nini, kina nini kitabu hiki, hakija hata dogo wala kubwa, ile imekidhibiti. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, watayakuta yale walioyatenda yako hadhir, na Mola wako hata mdhulumu mtu yoyote. Tayib, kadhalika al-imanu bil yawm al-akhir, Inatakiwa iwe kuna al-imanu biljannati wan-nar. Hili ni jambo la tatu, uamini kwamba kuna janna, yani pepo, na kuna moto. Wa annaha au annahuma almaalu labadi lilkhalqi, na kwamba pepo na moto ndio makazi au ndio marejeo, almaal, marejeo ya mwisho ya milele kwa viumbe. Faljannatu daru naim allati a'addaha Allahu ta'ala lilmu'minina almuttaqin, pepo ndiyo nyumba au ndiyo mahali pa neema ambapo Allah tabaraka wa taala amepaandaa maalumu kwa ajili ya waumini wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu bima awjaba Allahu alayhim al-iman bih, awjaba Allahu alayhim al-iman bih, ambao wameamini kile ambacho Allah amekiwajibisha wao kukiamini. Waqamu bi ta'ati Allahi wa rasuli, wakasimamia kutekeleza kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mukhlisina lillah, hali ya kumtakasia Allah tabaraka wa taala, muttabi'ina lirasulihi, fiha min anwa'i an-na'im ma la 'aynu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Fiha ma la 'aynu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Katika hiyo janna kuna aina aina na sampuli mbalimbali za neema ambazo hakuna jicho ambalo limeshawahi kuona. Tunasema la ainun, ma la ainun, sio ma la ainun, ndio sema la ainan au ainu bila tanwin, wala aina hamna, sio ima ainun au aina. Sasa hapa ma la haijakaririka la ma la ainu, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, so qalbin bashar, hakuna tanwini katika qalbi kwa sababu ni mudhafu, sio ala qalbi bashar. Hakuna katika hiyo janna, hakuna jicho ambalo lishawahi kuona mfano wake. Ukitembea katika baadhi ya miji ukiona watu walivyoimarisha majumba, ukaingia mahali utajiuliza, hivi hiyo pepo itakuwaje? Maana wanadamu wamejenga, lakini hivyo unavyoona wewe si chochote. Jicho lako halijawahi kuona hata mfano wa mfano wa janna, wala sikio halijawahi kusikia kama kuna sauti nzuri, basi haiwezi kufikia mfano ukasema sauti hii yanikumbusha kama peponi. Hakuna kitu namna hiyo. Sikio pia halijawahi kusikia, wachilia masala ya kuona na kusikia. Wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu. Yani ukakaa ukafikiria, ngoja nikae nifikirie pepo itakuwaje. Kwa kama umeona nyumba nzuri, makazi mazuri, ukasema sasa ngoja nizidishe mara 100 yake, ile fikra labda pengine itakuja. Haijawahi kupitikia katika moyo wa mtu, kuonyesha kwamba hiyo ni siri kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amewaandalia waja wake. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, haifahamu, haijui nafsi kile ambacho kimefichiwa wao katika kile kitulizo cha jicho, kitulizo cha macho, ayun, kipozo cha macho. Nafsi hazijui kile ambacho Allah amewafichia wao, hali ya kuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wanayatenda. Amma an-nar, ndiyo darul adhab allati a'addaha Allahu lilkafirin adh-dhalimin alladhina kafaru wa asaw rusula. Katika nar, naudhu billahi min dhalik, ndio mahali ambapo Allah tabaraka wa taala amepaandaa maalum kwa ajili ya kuadhibu wale ambao wamemkadhibisha Allah tabaraka wa taala kumkufuru na wakawakadhibisha na wakawasi mitume, na ndani yake kuna aina aina za adhab na mateso ambayo hajawahi kufikiria mwanadamu namna ya mateso hayo. Allah tabaraka wa taala anasema inna atadna lidhalimina nara, hakika sisi tumewaandalia madhalimu moto ambao ahata bihim suradiquha, umewazunguka wao kuta zake. Mtu amepigiwa ukuta, iko ndani ya moto huo. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, na kama watataka kuokolewa kwa kukata kiu, Yani mtu ataka msaada, ataka okolewe, pengine ataangamia kwa kiu, sasa ataka maji, watapewa, wataokolewa au watapewa maji mfano wa myeyuko wa fedha au myeyuko wa shaba, muhli. Yashwi lwujuh, maji haya yatakuwa yanabambua nyama za uso, bambua nyuso. Ukiweka maji kutoka kunywa, uso wote wa hivyo unabambuka. Bisa sharab, kinywaji kibaya kilioje, ndio maana yake. Bisa sharab ni kinywaji kibaya kilioje hicho. Wasaat murtafaqa, na mahali pabaya zaidi pa kusuhubiana napo ni hapo. Mahali pa kusuhubiana palipokuwa pabaya zaidi, mahali pa kukaa ambapo ni pabaya zaidi, basi ni hapo. Kwa hiyo kutaka maji, jamani, kiu maji, yughafu bimain kalmuhl, wanapewa msaada wa kupewa maji ambayo ni makali kama vile myeyuko wa fedha au myeyuko wa shaba. Yashwi lwujuh, unaobambua nyuso, kwa maana kwamba utakuwa unachoma nyuso, unachoma nyuso, utakuwa uso unabambuka kwa ukali wa maji hayo. Bisa sharab, kwa hakika ni kinywaji kibaya kilioje hicho. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha la'ana alkafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnar yaqulun, sikiza maneno yanazungumza, yaqulun ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasul. Allah tabaraka wa taala anasema kwa hakika Allah amewalaani makafiri na amewaandalia wao moto, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo katika huo moto milele. La yajiduna waliyan wala nasira, hawatapata rafiki wala hawatapata mtetezi wa kuwatetea. Hakuna mtu atakayekuja basi acha mimi nifuatilie jambo lenu, tuangalie kama kesho kesho kutwa mtatoka hapa, pengine mtu akuwapa matumaini. Hamna. La yajiduna waliyan wala nasira yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, siku ambayo zitageuzwa geuzwa nyuso zao katika moto. Yaqulun, watakuwa wao wanasema, ndio makosa yao sasa waliyofanya, watakuwa wanasema ya laitana, leiti sisi, twatamani sisi, ata'ana Allah, tungelimtii Allah, wa ata'ana rasula, na tungemtii, wa ata'ana rasula, na tungemtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutamani, ina maana kwamba makosa yao ni nini? Ni mukhalafa, hawakumtii Allah wala hawakumtii mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo fa'tarafu bidhanbihim, watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi sair, basi maangamivu kuangamia ni kwa watu wa motoni. Haitasaidia kitu annadam, kwamba wasikitika kwamba afadhali ningefanya hivi nikafanya vile. Wama alhayatu dunya illa mata'u lghurur, haikuwa dunia isipokuwa ni starehe za hadaa za muda mfupi tu, miaka 60 70 unaondoka. Kuna maisha ya muda mrefu, maisha ya milele mbeleni, ambayo malipo yake ni kama haya tunayoyataja hapa. Na hizi ni ayat, lakini nafsi zinasahau. Ukitaka kujiimarisha duniani, ukitaka kufanya hivi na hivi na hili na yale, haina maana kwamba watu wasifanye kwa ajili ya dunia, wasiimarishe dunia yao, lakini hayo yasitupelekee tukasahau akhira yetu. Taka tuijenge kama vile tulivyokuwa na pupa ya kuijenga dunia, basi pupa yetu izidi maradufu katika kuimarisha makaburi yetu yawe na nur, kuimarisha akhira zetu kwa kutamka kwa maneno mazuri, kadhalika kwa ibadat na amali njema, na kumwomba sana Allah tabaraka wa taala rahma zake na maghfira, yani kufanya istighfar. Mtu anapokosea, anapoteleza, arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndio sawasawa, na huu ndio binadamu, na hiyo ndio akili. Wenye akili wanafanya namna hiyo, kwa maana wanajifungamanisha na maisha ya yale ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaifikiria akhira yao. Kwa hiyo haya mambo tuliyotaja ni katika al-iman bil yawm al-akhir. Ukimwona mtu ameghafilika moja kwa moja wala hajali, basi ujue al-iman bil yawm al-akhir imetoweka kwake. Na maafa makubwa kabisa ambayo yako katika dunia hivi sasa ni kutokana na watu kwamba imani yao bil yawm al-akhir imekuwa ni ndogo sana, au hawajui. Lau kwamba watu wangekuwa iko katika nafsi zao al-iman bil yawm al-akhir kiukweli kabisa, basi mambo mengi ambayo yanatokea ulimwenguni pengine yasingetokea au yangekuwa katika sura ya takhfif, kwa sababu watu wana hofu. Lakini hofu hakuna, hofu hakuna, na watu wanafanya yani wanayotaka wao bila ya kujali kwamba kuna akhira. Nasallallahu alafia wassalama. Lakini jambo jingine kubwa ambalo pia linaingia katika al-imanu bil yawm al-akhir ni al-imanu bimadha bikulli ma yakunu ba'da al-maut, kuamini yote yatakayotokea baada ya kifo. Mfano fitnatul qabri, fitna ya qabri ambayo ni nini? Ni sualu lmayit baada dafnihi an rabbihi wa dinihi wa nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa fitna. Kuna kitu inaitwa fitnatul qabr na kuna adhabu lqabr. Fitnatul qabri ni ule mtihani wa kaburini, mtu atakapoulizwa kuhusu nabii, kuhusu Mola wake Allah na kuhusu dini yake na kuhusu mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Allah atawapa kauli thabiti wale walioamini, na atasema rabbi Allahu wa dini ya lislam wa Muhammadun nabii wa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yudhillu Allahu dhalimin, na Allah atawapoteza, atawatatiza na kuwapoteza madhalimu, hawataweza kujibu. Fayaqulu lkafir au almunafiq walfajir ha ha la adri, atasema sijui, ha ha sijui. Sami'tu nnasa yaquluna shay'an faqultuhu. Kadhalika katika masala al-imanu bil yawm al-akhir ni al-imanu bi'adhabi al-qabri wa naimihi, ni kuamini kwamba kuna adhabu ya kaburini na neema zake, na adhabu inakuwa kwa dhalimina na munafiqina na makufari na husati almuwahidin, adhabu hiyo itakuweko. Na kadhalika kutakuwa na naim kwa wale waumini, neema zitakuwepo kwa waumini. Waislamu watakuwa katika neema mpaka siku ya kufufuliwa, na haya yote yamethibiti. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto unapitishwa juu yao kwenye makaburi asubuhi na jioni kwa wale waliokufuru, sio? Wa yauma taqumu saa, na siku itakaposimama kiyama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, wataambiwa malaika waingizeni wafuasi wa Firaun katika adhabu kali, waingizeni wafuasi wa Firaun katika adhabu kali. Ala Firaun kwa maana atbaa Firaun. Katika hadithi ya Albara bin Azib radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu mu'min atakapokuwa amejibu, ameshawajibu wale malaika wawili kwenye kabri, baada ya kuwa ameulizwa maswali mu'min akajibu, yunadi munadin minas samaa an sadaqa abdi. Ukishaulizwa yale maswali matatu ukajibu, mathalan nasalullah an yuthabbitana bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fil akhirah, tuomba Allah tupe kauli thabiti duniani na akhira. Mtu akishaulizwa yale maswali akajibu sawasawa, atalingania mwenye, atapiga ukelele au atalingania mwenye kulingania katika watu wa mbinguni, katika viumbe wa mbinguni, malaika. Atatangaza namna anavyosema Allah tabaraka wa taala, an sadaqa abdi, au pengine atalingania yeye Allah tabaraka wa taala kutoka mbinguni, atasema an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Na hii inaonyesha kwamba anayesema maneno haya ni Allah tabaraka wa taala. Sasa nini kinachofuatia? Fa afrishuhu fil janna, mtandikieni, mwekeeni vizuri katika janna. Huyu sasa mpeni nafasi katika janna. Amesema kweli. Alipoulizwa man rabbuka, akasema rabbi Allah, wama dinuka, akasema dini alislam, waman nabiyuka, akasema nabii ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah atasema asema sadaqa abdi, amesema kweli huyo mja wangu. Faafrishuhu fil janna, basi mtandikieni, mfanyieni nafasi katika janna. Wa albisuhu min aljanna, na mvisheni yeye katika nguo za peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni yeye mlango katika milango ya peponi, awe aona huko peponi. Qala fayatihi min rauhiha wa tibiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufanyiwa hivyo mtu ataletewa katika zile harufu za peponi na manukato yake, itakuwa zile neema za peponi anazipata, na atakunjuliwa kwenye kabri yake, ataona mapana kiasi cha upeo wa jicho lake. Tunaona kwamba mtu kashakufa, imekuwaje, wasikitika, lakini Allah tabaraka wa taala maadamu mtu huyo ni mwema atakuwa amemwandalia mazingira hayo, wala yeye asikitiki. Aona kwamba kumbe nilikuwa nachelewa, alhamdulillah, Allah ametangulizia kheri yangu. Kwa hiyo wewe wala hutasikitika kwamba kila siku uko kaburini wasononeka kwamba sasa kule nimeacha ndugu zangu, watoto, jamaa, sijui wako vipi. Wewe huna mawazo hayo. Wewe kinachokujia ni raha, rauhu wa raihan. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atamkunjulia min rauhiha wa tibiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, na neema zilizopo katika huko akhira au katika barzakh, mtu anakiambiwa kwenye neema, basi usije ukafananisha na mtu yoyote katika vijineema vyake vya duniani, ambaye huyu katika neema za dunia, basi usije ukaona kwamba eti ni neema, kwa sababu maisha ya dunia hayana muamana kama wanavyosema. Sasa hivi wafurahi, sasa hivi waudhika. Ama katika janna ikiwa ni furaha, basi ni furaha ya kuendelea na ya kudumu. Lakini falwailu lak, falwailu lak, ole wako itakapokuwa mambo bilaks. Kama ni nikma na adhab, basi ujue hiyo itakuandama. Hakuna raha na hakuna mtu kwenye mateso hapa duniani kuwashinda wale katika mateso ya akhira. Nasallallahu alaihi wassalam. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithun tawil kutoka kwa Al-Bara bin Azib, amepokea Imam Ahmad rahimahullah taala na Abu Daud. Kwa hiyo haya ni katika masala ya al-imanu bil yawm al-akhir, na kuna mambo mengi yanahusiana na masala ya al-yawm al-akhir, hasa masala ya qabr. Lakini tuna hofu kwamba lau kama tutafanya tafsil na tufanya basti katika masala haya, maelezo na aqwali za ahli na khilafati katika masala ya adhabu al-qabri na mengineyo, hatutaweza kufikia kumaliza kitabu katika ile hali tunayotaka sisi. Sharhi itakuwa pana zaidi, na sisi tukusudiwe pana, kwa sababu tunafanya tadaruji, tukitoka hiki tunakuja hiki, tukitoka hiki tunakuja huku. Kwa hiyo tunakwenda kila kitu kifika mahala pake kitashereheshwa biidhnillah. Nasalullah yuwaffiqana ala dhalik. Lakini tutagusia nukta nyingine kuhusiana na masala ya baadhi makufar. Wao wamekanusha kufufuliwa. Kafiri wamekanusha kwamba hakuna kufufuliwa, wakidai kwamba jambo hilo haliwezekani. Dhalika raj'un ba'id, wamesema hivyo, huko ni kurejeshwa kulikokuwa mbali na akili. A inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira, hivi tutarudishwa tena baada ya kuwa sisi tumekuwa ni mifupa iliyosagika, katika kabisa, imesagika, imekuwa mchanga, tutarudishwa tena? Katika Qaf wanasema dhalika raj'un ba'id, huko ni kurejeshwa kuliko kuwa mbali na akili, haiwezekani. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale ambao wamekufuru kwamba hawatafufuliwa. Hilo wamelizungumza, lakini jambo hili limethibiti kwa dalili za kiakili, dalili za kisheria, dalili za kihisia. Katika sheria, zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Taghabun, wamedai wale ambao wamekufuru kwamba hawatafufuliwa, lan yub'athu, wametumia lan yub'athu, katu hawatafufuliwa, hakuna swala la kufufuliwa. Sema Muhammad, bala, kwa nini mtafufuliwa? Bala wa rabbi latub'athun, kwa nini? Na apa kwa Mola wangu, wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, wau alqasami hapo, wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, latub'athun, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezwa yale mliyoyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na hayo kwa Allah ni mepesi sana, mambo madogo sana. Swala kufufuliwa ni jambo dogo sana, na hisi hilo pia limethibiti. Allah tabaraka wa taala amewahuisha baadhi ya viumbe katika huu ulimwengu. Ushahidi ukisoma Suratul Baqara, hii ni sura adhima. Allah tabaraka wa taala ameyataja masala ya alba'th, kwamba kuna watu wametokewa na ba'th hapa duniani kufufuliwa. Ametaja hayo katika sehemu tano ndani ya sura moja. Kisoma Suratul Baqara, kisa cha watu kufufuliwa, kuhuishwa au viumbe kufufuliwa na kuhuishwa hapa duniani kabla ya akhira. Haya mambo yametajwa katika Qur'ani Suratul Baqara mara tano. Sehemu ya kwanza ni kuhusiana na kaumu ya Musa alayhi salatu wassalam, walipomwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, sisi hatutakusadikisha wewe mpaka tumuone Allah wazi wazi, dhahiri shahir. Walisema namna hiyo, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Kumbukeni nyinyi wana wa Israeli mlipomwambia Musa, hatutakusadikisha wewe, hatutakuamini wewe mpaka tumuone Allah wazi wazi. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, ukawachukueni nyinyi ukelele mkali, wa antum tanzurun, na hali ya kuwa nyinyi mnatazama. Thumma ba'athnakum, kisha tukawafufueni nyinyi, min ba'di mautikum, baada ya kufa kwenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Kwa hiyo Bani Israili wale walipokadhibisha hili, waliposema hivyo, Allah aliwaua kisha akawafufua. Walikufa hasa. Kuna baadhi ya watu wanasema, baadhi ya mufassirini wanasema walilala usingizi, lakini hapo waliuawa. Allah aliwaua na wakafufuliwa. Ni mfano wa pili ambao umetajwa katika sura hii, Suratul Baqara, ni kisa cha yule bwana aliyeuawa katika Bani Israil, qisatul qatil, kisa cha yule aliyeuawa katika Bani Israil. Kisha qadarau, watu wakatatizana, wakawa wamekhtalifiana nani kamuua. Ilitokea hali hiyo, kuna mtu aliuawa katika Bani Israil, fakhtasama fihi Banu Israil, Bani Israili wakakhtalifiana nani kamuua, ikawa hajulikani. Allah tabaraka wa taala akawaamrisha wamchinje ng'ombe, alafu wampige kwa sehemu ya huyo ng'ombe, na yule aliyeuawa akasema yeye mwenyewe nani kamuua. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wa idh qataltum nafsan faddaratum fiha, faddaratum fiha, sio? Kumbukeni mlipoiua nafsi kisha mkakhtalifiana katika nafsi hiyo. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Allah ni mwenye kuyatoa yale ambayo nyinyi mnayaficha. Faqulna dhribuhu bibadhiha, tukawaambia mpigeni huyo mtu huyo aliyeuawa. Faqulna dhribuhu ay dhaka almaktul, tukawaambia mpigeni huyo aliyeuawa, bibadhiha, na baadhi ya sehemu ya huyo mnyama, huyo ng'ombe mtakayemchinja. Kadhalika yuhyi llahu almauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Hivyo ndivyo Allah anavyowahuisha wafu na anakuonyesheni aya zake, huenda nyinyi mkapata akili. Tumetoa maelezo kuhusu aya hii tuliposoma tafsiri ya Surat al-Baqara. Kwa hiyo akapigwa yule mtu akazungumza, mimi bwana kaniua mtu fulani, alafu akarudi tena akafa. Baadhi ya wanachuoni wa tafsiri wanasema walichukua ulimi wa yule ng'ombe wakamtandika naye, akatandikwa bwana akafufuka. Na nani kakuua? Sema fulani bwana ndo kaniua, akamtaja, alafu akafa tena. Kwa katika Bakara hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, fi qissati alqaumi alladhina kharaju min diyarihim firaran min almaut, ni kile kisa cha wale watu waliotoka katika mji wao hali ya kwa ajili ya kukimbia mauti, kwa ajili ya kukimbia mauti. Katika Qur'ani, katika Surat al-Baqara, Allah anaelezea walitoka maelfu ya watu, wahum uluf, na hali ya kuwa ni maelfu. Kuna akwali nyingi za wanawachuoni wa tafsiri, wengine wanasema ni wanawachuoni ni watu katika Bani Israil, wengine wanasema hawajulikani ni watu gani, Allah kwa sababu hakuwataja. Lakini kwa kuwa mara nyingi sura hii yazungumzia Bani Israili, basi pengine wakawa ni wao. Allah tabaraka wa taala anasema, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun. Katika Suratul Baqara ya 243 anasema Allah, nipe habari ya wale ambao wametoka katika miji yao na hali ya kuwa wao ni maelfu, wahum uluf, ay wahala kaunihim uluf, na hali ya kuwa wao ni maelfu, hadhara almaut, kwa ajili ya kuchelea mauti, kwa kuogopea mauti.
Pengine paliingilia balaa katika mji, maradhi mathalan yaliingia, watu wakawa wanakufa tu, watu wanaanguka wanakufa tu, au vita. Sheikh bin Uthaymeen anasema inawezekana hili au hili, lakini watu katika mji paliingia hali ya balaa na watu kufa ovyo, maelfu ya watu wakawa wanahama na mizigo yao wanakimbia, wanaogopa mauti, hadhara almaut, kwa kuogopa kuyatahadhari mauti. Sasa wako njiani wanakimbia, wako kwenye ukimbizi, wanakimbia mji kwa sababu wakimbia mauti. Allah akawaambia kufeni. Faqala lahum Allahu mutu, faqala lahum Allahu mutu, Allah akawaambia kufeni, wakafa watu wote wakafa. Wakimbia mauti, sawa, kufeni sasa, wakafa. Kisha thumma, inaonekana baada ya fatra, kisha Allah thumma ahyahum, kisha Allah akawafufua tena. Masala mauti ilikuwa mkiyakimbia, saa kufeni, akawafufua tena. Wahum uluf. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, kwa hakika Allah ana fadhila, ni mwenye fadhila kwa watu, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Hawa wameonyeshwa kabisa kwamba kifo kipo na baathi iko, na hii ni fadhila kubwa kabisa. Sasa mtu baada ya hapo anakufuru tena. Tayib, kisa kingine cha nne ni kisa cha yule mtu aliyepita katika mji fulani, anapita mwenyewe na ngamia wake na punda wake katika mji, akaona hapa palikuwa na mji zamani, mji lakini umekufa kabisa, watu wamekufa, majumba yameporomoka. Hivi kweli kwa hali hii Allah anaweza kuwafufua tena watu hawa? Mji huu watu wa hapa wakafufuka wote? Akapata shaka katika nafsi yake, akawa kama ametia wasiwasi. Allah tabaraka wa taala akamuua yeye kwa miaka 100, kisha akamfufua. Anasema hilo katika Suratul Baqara katika aya 259, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, au kama yule aliyepita, yule ambaye alipita katika kijiji fulani na hali ya kuwa ni chenye kuporomoka juu ya chanja zake. Urushi ni zile chanja, mathalan kama vile mizabibu wanavyoipanda, alafu wanawekea chanja zake zile, kwa hiyo inatambaa juu zile chanja, kwa hiyo mimea imeanguka au chanja zake zimefidikia. Kwa hiyo mji huu khawiyat ala urushi, kwa maana kwamba mji umekufa. Qala, yule bwana akasema, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mauti, itakuwaje, itawezekana vipi? Vipi Allah tabaraka wa taala atafufua watu wa mji huu, atawafufua watu hawa baada ya kuwa wamekufa? Ataufufuaje Allah mji huu baada ya kuwa wameshakufa? Watu wake watafufuka kweli? Faamatahu Llahu mi'ata am, Allah akamfisha yeye kwa miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Alimfisha akamuua yeye mwenyewe, alisema no, akafa kwa muda miaka 100, akawa amekufa pale mzoga kabisa miaka 100. Kama tukihesabu mathalan miaka hii ya miladia, tuseme alifariki tangu mwaka 1914 wakati wa vita ya kwanza ya dunia, sio? Alafu ndo akafufuka jana. Kwa hiyo miaka kipindi chote hapa maisha yamepita, yeye hajui kitu, amekufa. Watu waoa, wazaa, walea watoto, wajukuu. Pana watu wangapi wamepita hapa tangu 1914 mpaka 2014? Pamepita watu wengi na mambo mengi yamepita, sio? Sasa naye miaka 100 akawa hayuko duniani, amefariki pale. Qal, Allah akamuuliza kam labith thumma ba'atha, sio? Kisha akamfufua, kisha akamuuliza umekaa miaka mingapi, muda gani umekaa wewe? Qala labistu yawman au ba'da yawm, akasema nimekaa siku moja au sehemu katika siku au nusu siku. Wewe hapa umekaa muda gani huko hapa? Anasema kama siku moja hivi, tangu jana nadhani, au nusu siku nadhani, mchana mzima mimi hapa miaka 100. Anasema siku moja au baadhi ya siku. Allah tabaraka wa taala akamwambia, asema qal bal labista mi'ata am, lakini wewe hapa jua kwamba umekaa miaka 100. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, tazama wewe chakula chako na kinywaji chako hakijafanya nini? Hakija chacha, eh? Hakija vunda. Ni Kiswahili pia, hakija chacha, hakija vunda.
Hakijaharibika. Pengine kwa ameweka ugali wake mwenyewe labda na samaki hapo. Sasa amekufa pale, baada ya miaka 100 akafufuka, akaambiwa tazama chakula chako hicho, kula. Mathalan, chakula hakijaharibika, kipo hapo. Wanzur ila himarik, na mtazame punda wako. Punda naye alikuwa amekufa, mifupa imekasagika sagika kila kitu. Walinajalaka ayatan linnas, na wewe tutakufanya kuwa ni aya kwa watu. Wanzur ila al'idham, nitazame ile mifupa, itazame ile mifupa. Kaifa nunshizuha, wengine wamesema kaifa nunshiruha, qiraa pia kipo Kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, vipi tutaweza kuikusanya kisha tutaivisha nyama. Angalia namna tunavyomfufua yule punda wako. Falamma tabayyana lahu qal a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ilipombainikia yeye ndo akasema ninajua kwamba Allah kwa kila kitu ni mweza. Angalia Allah tabaraka wa taala alivyomfufua punda wake. Angalia punda anavyofufuka, akaonyesha namna punda anavyofufuliwa, mifupa ile ikarudi kwenye uhai, ikavishwa nyama, mara punda akasimama. Allahu akbar, Allahu ala kulli shay'in qadir. Sehemu ya tano ni kisa cha Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam, wakati alipomuomba Mola wake amuonyeshe namna yeye anavyoisha wafu. Allah akamuuliza, kwani wewe huamini? Ibrahim akasema hapana, nataka nipate utulivu katika nafsi yangu. Anasema Allah, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi lmauta. Kumbuka aliposema Ibrahim, ewe Mola wangu nionyeshe namna wewe unavyofufua wafu. Qal awalam tu'min, Allah akamwambia Ibrahim, kwani wewe huamini? Qala bala, sema kwa nini ninaamini? Akasema kwa nini ya Rabbi, mimi ninaamini, umin, ninaamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka utulizane moyo wangu, kwa ajili ya kutulizana moyo wangu. Qal fakhudh arba'atan min at-tayr, na wakati unakwenda. Akamwambia Allah tabaraka wa taala, chukua kwa haraka haraka takwenda. Akamwambia chukua ndege wanne, kisha ndege hawa wa katikati waweke katika kila jabali kipande kipande, weka huku na huku juz'an, weka hivyo, kisha waite, watakujia wewe kwa haraka kabisa. Kwa hiyo akakatakata nyama zile, akachanganya changanya ndege wanne wale, kingine akapeleka katika mlima ule, kingine mlima huu, akavichangua changua, kisha akawaita ndege wake, njooni. Vile vinyama vikaungana ungana, kenda huku kenda huku, vikaungana vyote, wakarudi vile vile kama walivyokuwa, wakasimama mbele yake. Allah tabaraka wa taala akamwonyesha Ibrahim namna anavyohuisha wafu. Naona itatosha hapa, tuendelee baada al-adhan insha Allah. Swali tukamilishe masala al-iman, arkan al-iman sita pamoja na ihsan, ili katika darasa iliyofuatia tusome al-aslu thalith. Kwa hiyo tutavuta kidogo biidhnillah kama itawezekana, kwa sababu masala ya imani bil qadar nayo si madogo. Tayib. الركن السادس من أركان الإيمان الستة، nguzo ya sita katika zile nguzo za imani sita. Nguzo ya sita katika zile nguzo za imani sita ni watu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, khairihi wa sharrihi, ni kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Na muradi wal qadar ni taqdiru llahi ta'ala lilkainat, ni makadirio ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe, hasba ma sabaqa ilmu, kwa vile ilivyotangulia elimu yake, waqtadathu hikmatu, na vile ilivyopelekea hikma yake Allah tabaraka wa taala. Nitazungumza kwa ufupi kwamba Allah tabaraka wa taala amejua kila kitu na anakijua kila kitu kabla ya kuumba kwake, bila tahdidi ya miaka, bila kuweka kikomo cha miaka. Elimu yake kwa viumbe wake kabla na baada. Kabla haijawahi kuwa na ukomo, Huko nyuma, kwa maana kwamba Allah tabaraka wa taala tangu azal tayari alishajua kila kitu kwa waja wake, na mbeleni Allah anajua kila kitu kwa waja wake, elimu yake kwa waja wake na kila kitu ni ilmu ambayo haikutanguliwa na ujinga, lam yasbiquhu jahlun, elimu ambayo haikutanguliwa na ujinga. Kwa hiyo alishajua tangu hapo azal kwamba itafika wakati nitamuumba au nitawaumba viumbe, nitawaumba wanadamu au nitamuumba fulani, huyu fulani atazaliwa katika kabila fulani, mji fulani, mahali fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, na tarehe fulani, na siku fulani, atakuwa katika hali hii na hii na hii. Akajua kwamba huyu katika waja wangu huyu, pamoja na kwamba nimetuma mitume, wamekuja waonyaji, wamekuja waalimu wa kufundisha, kitabu kimekuja kimefafanuliwa, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo yamefafanuliwa, mja wangu huyu atayakubali mafunzo hayo na atayashika na ataishi katika hali hiyo na ataheshimu mafunzo hayo, ataishi hivi na hivi na mwisho wake utakuwa yote kayajua Allah tabaraka wa taala. Na mwingine huyu hatakubali, atakataa, atafanya jeuri, atakiuka mafunzo, hatakubali yale yaliyo katika kitabu wala katika sunna, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataishi anavyotaka yeye. Hayo yote Allah tabaraka wa taala aliyajua, si kwa miaka milioni 1 wala milioni 2 kabla ya kuumba mwanadamu, la, tangu alipokuwepo yeye na uwepo wake Allah tabaraka wa taala haukutanguliwa na kukosekana. Kwa hiyo ilmu yake ilitangulia. Kisha baada ya muda, kabla ya kuumbwa mwanadamu na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kabla ya kuumbwa samawati kwa miaka 50,000, Allah tabaraka wa taala akaandika yale aliyoyajua kwa wanadamu, kwa viumbe, akayaandika katika Lauhil Mahfudh, akayaandika. Kwa hiyo hii ni jambo la pili, ilmu yake, kisha maandishi yake. Kisha pia vile vile Allah tabaraka wa taala yale aliyoyajua akataka yawe kwa utashi wake, kama vile alivyojua na kama vile alivyoyaandika, kama vile alivyojua na kama vile alivyoandika. Kisha Allah pia vile vile akaumba kwamba sasa huyu atoke, sasa azaliwe, sasa akamuumba mwanadamu, mwanadamu akatoka katika ardhi. Kwa hiyo mwanadamu huyu hata kwenda kinyume na vile alivyojua Allah, kwamba Allah alijua kwamba huyu atakuwa muovu, alafu baadaye kawa mwema bwana, mimi nilijua, silijua atakuwa muovu. La, hakuna badaa kwa Allah tabaraka wa taala kwamba eti kuna mambo yamemdhihirikia sasa akayajua tofauti na vile ambavyo ilikuwa hajui, au tofauti na vile ilikuwa akijua ikawa tofauti. La. Kwa hiyo ule uandishi, ile ilmu ya Allah yatakiwa sisi tuiamini, na yale yaliyoandikwa na Allah yatakiwa tuyasadikishe vile vile, na tuamini kwamba yeye Allah ndiye aliyeumba kila kitu, amekiumba yeye subhanahu wa ta'ala, na yeye subhanahu wa ta'ala haliwi jambo lolote katika mbingu wala katika ardhi ila kwa vile anavyotaka. Imani hiyo ikikamilika mambo hayo, inakuwa unaambiwa umeamini qadar, al-imanu bil qadar, kwa maana kwamba taqdiru llahi ta'ala lilkainat ni yale makadirio ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe, hasba ma sabaqa ilmuhu, kwa kiasi cha vile ilivyotangulia ilmu yake, waqtadathu hikmatu, na vile ilivyopelekea hikma yake. Kwa hiyo hili la imani bil qadar itakuwa limebeba vitu vinne: kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala alima kulla shay'in jumlatan wa tafsila, kwamba Allah tabaraka wa taala amekijua kila kitu kwa ujumla na kwa upambanuzi, azalan wa abada, tangu azali na milele, iwe ni katika mambo yanayofungamana na vitendo vyake yeye au yanayofungamana na vitendo vya waja wake.
Yote hayo Allah tabaraka wa taala ameyajua. Kwa hiyo unatakiwa uamini hivyo. Kwa hiyo ukiamini kwamba Allah alikuwa hili halijui, au hili nalifanya Allah halijui nalijua mimi tu, utakuwa hujaamini qadar. Au hapo kale Allah tabaraka wa taala alikuwa hajui, kajua baada ya muda fulani, hapo utakuwa hujaamini qadar, umemnasibishia Allah tabaraka wa taala ujinga. Pili, uamini kwamba Allah tabaraka wa taala ameandika yale aliyojua katika lauhi lmahfudh, katika ubao maalum au mbao maalum ambayo Allah tabaraka wa taala ameiumba. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi as-samawati wal ard inna dhalika, alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi as-samai wal ard inna fi dhalika, inna dhalika fi kitab, inna dhalika fi kitab, inna dhalika ala Allahi yasir. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fi as-samai wal ard, hivi wewe hujui ya kwamba Allah anayajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo katika ardhi? Kwa hakika hayo kwenye kitab, kitab bi maana maktub, yani fi lawhi lmahfudh, hayo katika kitabu, yani katika lawhi lmahfudh. Inna dhalika ala Allahi yasir, kwa hakika hilo kwa Allah ni jambo jepesi. Katika Sahih Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul kataba Allahu maqadira al-khalqi au kataba Allahu maqadira al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah tabaraka wa taala aliandika makadirio ya viumbe kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Ndio aliandika hapo, lakini sio kwamba ndio mwanzo wa kujua. Na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, sio miaka 50, 50,000, kabla hajaumba mbingu wala ardhi kwa miaka 50,000 Allah tabaraka wa taala aliandika mambo ya waja, maqadir alkhalq, makadirio ya viumbe. Kataba Allahu maqadir alkhalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah tabaraka wa taala ameandika makadirio ya viumbe kabla ya kuumba mbingu, kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Maandishi yakapita yakaandikwa pale kile alichokijua yeye subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu ni kuamini kwamba vyote vinavyotokea katika ulimwengu haviwi isipokuwa kwa utashi wa Allah tabaraka wa taala. Ni mamoja yaliyofungamana na vitendo vyake subhanahu wa taala. Hakuna anayemteza nguvu Allah afanye lile asilolitaka, kwamba ametezwa nguvu, ameshukua nguvu, muumbe huyu, muue huyu. La, Allah tabaraka wa taala yote anayoyafanya ni kwa utashi wake yeye subhanahu wa taala. Na kadhalika vitendo vyake vinavyofungamana na viumbe wake, hufanya kwao kile ambacho Allah tabaraka wa taala akitaka bila kutezwa nguvu. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah tabaraka wa taala anasema, na Mola wako anaumba anachokitaka na anakichagua anachokitaka, katika surati Al-Qasas. Lakini wao wanadamu hawana khiari. Katika baadhi, katika sunnatullahi al-kauniyya, as-sunnatullahi as-sunan al-kauniyya, wanadamu hawana khiari kwamba mimi nina khiari sasa nife, sasa mimi nihuike, sasa hivi nina khiari nizaliwe. Hakuna khiari hiyo. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayeumba na anachagua anachokitaka subhanahu wa taala. Yafalu ma yasha wa yafalu ma yasha, na Allah anafanya analotaka kadhalika subhanahu wa taala. Walau shaa rabbuka ma faaluhu fadharhum wama yaftarun. Na nukta ya nne ni al-imanu bi anna jamia alkainati makhluqatun lillahi taala bidhawatiha, ni kuamini kwamba viumbe vyote vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala kwa dhati zake, wa sifatiha, na sifa zake, wa harakatiha, na harakati zake. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Na Allah ndiye muumba wa kila kitu na yeye kwa kila kitu ndiye mdhamini subhana.
Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Allah tabaraka wa taala ameumba kila kitu akakikadiria. Kwa hiyo hii ukikusanya mambo haya utakuwa umeamini al-iman, utakuwa umeamini qadar, utakuwa umeamini qadar. Na mwanadamu Allah tabaraka wa taala amempa utashi na amempa uwezo wa kufanya vitu na kuacha, uwezo wa kuacha vitu. Ikawa mtu anafanya kwa khiari aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Na ayati zimekuja kuelezea haya, na inshallah katika darasa nyingine zinazokuja mbeleni tutafafanua zaidi masala ya alqadar, lakini leo tutakuwa tumetosheka na hili, isipokuwa tunaangalia katika dalili zilizotajwa na Sheikh rahimahullahu taala. Anasema wadalilu ala hadhihi alarkan as-sitta qawluhu taala, na dalili juu ya nguzo hizi sita ni kauli yake taala, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Si wema tu kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, mkaona kwamba huo ndio wema peke yake, kwamba kuelekea Maka au kuelekea Baitul Maqdis ndio jambo la wema peke yake. La, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, si wema tu kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi. Walakinna albirra, lakini wema hasa, man amana billahi, ni yule anayofanya, yule anayemwamini Allah, kule kumwamini Allah, wal yawmil akhir, al-imanu billah, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal malaika, na kuamini malaika, wal kitab, na kuamini kitab, wan nabiyyin, na mitume, al-imanu birrusul. Kwa hapa zimetajwa nguzo tano za iman: al-imanu billahi wa al-yawmil akhir wal malaika wal iman bil kitab wan nabiyyin. Wazi? Wa dalilu al-qadar qawluhu ta'ala, na dalili ya qadar ni kauli yake ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio, kwa qadar. Kila kitu tumekiumba kwa qadar. Almartabatu thalitha, tutakuwa tumemaliza nguzo sita za imani. Sasa almartabatu thalitha tunamalizia al-ihsan, ni ihsan ruknun wahidun, na ihsan ni nguzo moja. Wa huwa an ta'budu Allaha kaannaka tarah, nawe ni kumwabudu Allah kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni basi yeye anakuona. Ukitokuwa unamuona, yani ukiwa wewe humuoni Allah tabaraka wa taala, basi yeye anakuona, yani iwe katika nafsi yako linapita jambo hilo. Wadalilu qawluhu taala, na dalili yake ya ihsan ni kauli yake taala, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Allah yu pamoja na wale wanaomcha yeye. Allah tabaraka wa taala yu pamoja na wale, yu pamoja na ambao wanamcha na wale ambao wao ni wenye kufanya wema, kufanya ihsan. Wa qawluhu watawakkal ala al-aziz ar-rahim, na kauli yake Allah aliposema na utegemee juu ya al-aziz, mtukufu mwenye kushinda, arrahimi, mwenye huruma nyingi, alladhi, ambaye yaraka hina taqum, anakuona wewe wakati unaposimama, wataqallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako katika kuwa miongoni mwa wenye kusujudu. Innahu huwa as-sami'ul alim, kwa hakika yeye ni mwenye kusikia aliyemjuzi. Kwa hiyo ufahamu kwamba Allah tabaraka wa taala anakuona, muraqaba, na hiyo ndiyo sehemu katika ihsan. Wa qawluhu, na kauli yake, wama takunu fi sha'nin, na hautakuwa katika jambo lolote. Wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min Qur'an, Wala ta'maluna min amal illa kunna alaykum shuhudan idh tufidhuna fihi, katika surati Yunus Allah tabaraka wa taala anasema hutakuwa katika jambo lolote wala hutasoma chochote katika Qur'ani wala hamtatenda amali yoyote isipokuwa sisi tutakuwa ni wenye kushuhudia katika hilo juu yenu wakati mnapolitenda hilo. Idh tufidhuna fihi, wakati mnapoliingia jambo hilo na kulivaa, sisi tunakushahidi, tuko mashahidi, tunawaona mnachokifanya. Kwa hiyo ufahamu hivyo kwamba Allah tabaraka wa taala anakuona, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wadalilu min as-sunna hadithu Jibrail almashhuru an Umar radhiyallahu anhu. Dalili katika sunna ni hadithi ya Jibrail iliyo mashuhuri kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu aliposema, qal, amesema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin. Taisoma kwa haraka haraka hadithi kwa sababu tayari tumeshaisomesha akthar min marra. Wakati tulipokuwa sisi ni wenye kukaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, idh talaa alaina rajulun, ghafla alitokeza kwetu sisi mtu mmoja, shadidu bayadhi thiyabi, mweupe mno wa nguo, shadidu sawadi shari, mweusi mno wa nywele, kwa maana ya kwamba nguo zake safi, nywele zake safi. La yura alaihi atharu safar, haionekani juu yake athari ya safari. Mtu akiwa safarini anaonekana nguo zimechafuka na kadhalika, nywele zake ziko timtimu, zimejaa vumbi, hasa ukizingatia kwa usafiri wa wakati huo hakuna barabara za lami, hakuna vipando ambavyo ni luxury kama sasa. Watu ukisafiri wanasafiri kwa punda, kwenye majangwa, kwenye vumbi, ni lazima utachafuka, lazima. Sasa amekuja na nguo safi, nywele zake safi, nguo hazijachafuka wala hakujaa vumbi katika nywele zake wala kwenye nguo. Wala yaarifuhu minna ahadun, kwa hiyo athari ya safari haionekani. Pengine labda tunasema ni mwenyeji ametoka nyumba ya jirani tu, lakini pia hamjui yeye katika sisi yoyote. Yaani katika sisi hakuna anayemjua yeye, mtu yoyote, hakuna mtu anamjua yeye, ni mgeni, sote hatumjui. Tukimtazama pengine labda huyu ametoka kwa Bani Salama au ametoka kwa Bani la, ni mtu hajulikani katika familia za Waarabu katika mji wa Madina, hatujui huyu ni nani. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akayaegemeza magoti yake yeye Jibril huyo mgeni kwenye magoti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake yeye huyo mgeni, si kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqal ya Muhammad, yule bwana akasema, ee Muhammad. Wao washazoea kumwita ya Rasulullah, sasa amekuja kwa sura ngeni, ni mgeni katika mavazi yake, hajulikani. Alafu pia hata uhitaji wake anapomwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti, anamwita ya Muhammad, na wao hawamwiti hivyo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwita ya Rasulullah, ya Rasulullah. Wao ndio walivyozoea. Kwa hiyo akasema ya Muhammad, akhbirni ani lislam, nielezee kuhusu Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kushuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Watuqima sala, na Uislamu vile vile ni kusimamisha sala. Watutia zakah, na kutoa zaka. Watasuma Ramadhana, na kufunga Ramadhani. Uislamu umejengeka katika misingi hiyo. Kadhalika watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na kuhiji Alkaaba ukiweza njia ya kuiendea hiyo Kaaba. In istata'ta, ukiweza, ilaihi, kuiendea hiyo Kaaba, ilaihi sabila, njia ya kuiendea hiyo Kaaba. Kwa hiyo hizi ni nguzo tano za Uislamu. Qal, yule mgeni aliyeuliza, muulizaji aliyeuliza akasema, sadaqta, umesema kweli. Faajibna lahu, tukamstaajabu sisi, tukamshangaa. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza yeye na anamsadikisha yeye. Yani yeye anauliza alafu anasadikisha kama vile alikuwa ajua. Sasa kwa nini auliza? Ambaye sadaqta, kwamba vile amsadikisha akimwambia umepatia. Kwa hiyo ukisema hivyo ina maana kwamba wajua. Kwa hiyo tukamshangaa. Tayib, qal fa akhbirni anil iman, akasema yule mtu nielezee kuhusu iman. Qal an tu'mina billah, akasema imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari, na kuamini qadar, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Unatakiwa uamini qadar, khairi na shari. Tayib, kisha akasema sadaqta. Qala sadaqta, akasema sadaqta kama mara ya kwanza. Hakusema tukastaajabu kwa sababu tayari tushashangaa kwa mara ya kwanza. Mara ya pili nasema sadaqta, kwa hiyo hakuwa na haja kuelezea mshangao, lakini uliendelea. Qala fa akhbirni an al-ihsan, akasema hebu nielezee basi kuhusu ihsan. Qal an ta'budu Allah kaannaka tarahu, akasema ni ihsani ni kumwabudu Allah kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ukitokuwa unamuona, ni ikiwa humuoni basi yeye anakuona, hakika yeye anakuona. Qala fa akhbirni ani saa, akasema hebu nielezee kuhusu kiyama. Yule bwana anauliza tena sasa, anataka ufafanuzi zaidi. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mal mas'ul anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa mwenye kuulizwa hicho kiyama ni mjuzi zaidi kuliko mwenye kuuliza. Sote sisi hatujui. Wa antara, asema la. Qala fa akhbirni an amaratiha, akasema hebu nielezee kuhusu alama zake. Al-amarat hiya al-alamat, kunielezea alama zake japokuwa kidogo, kama kuna alama za kiyama. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an talida al-amatu rabbataha, ni mjakazi kumzaa sayyidati wake, kumzaa sayyidati wake. Amat, kufika wakati mtumwa atamzaa bwana, kwa maana ya kwamba wanasema watakithiri vita, na vita vikikithiri mateka watakuwa wengi, watakithiri masuria, ni wanawake waliotekwa, na itafikia watu wakati watazaa wale mabwana waliowanunua wale watumwa, watazaa na wale watumwa wao, mimma malakat aimanuhum. Kwa hiyo wale watakaowazaa na wale watumwa wao, wale watakaowazaa watakuwa ni mabwana na mama ni mtumwa. Kwa hiyo itakuwa mama amemzaa sayidati wake au sayidi wake. Lakini pia imetafsiriwa kwa tafsiri ya ndani zaidi, wanasema itakithiri uququl walidain, kutakithiri watu kuwaasi wazazi, hasa kumwasi mama. Itafika wakati mama hana thamani yoyote, kwa hiyo amekuwa kama vile mtumwa, ndio maana yake. Maelezo tumeyatoa kirefu katika sharhi al-Arbauna an-Nawawiyya. Wa an tara al-hufata al-urah al-alata ri'a ash-shah yatatawaluna fil bunyan, na kuwaona watu wenye kutembea peku, hawana viatu, asili yao ni watu maskini mafukara, hawana viatu, wenye kutembea uchi, mafakiri, wachunga mbuzi, wanashindana katika kurefusha majengo. Huyu kajenga 100, mwingine akajenga 110, kuna mwingine akajenga 110, atakujenga 120. Basi watu washindana katika kurefusha majengo. Na zinapotajwa ashratu saa, alama za kiyama, haina maana kwamba kila jambo ambalo ni alama ya kiyama basi ni jambo halitakiwi au halipendezi. La, yapo katika hayo mambo ya kheri katika alama za kiyama, yapo katika hayo mambo mabaya katika alama za kiyama, yapo katika hayo mambo ambayo baina baina ni mubaha. Kwa mfano katika mambo ya kheri katika alama za kiyama ni kutumwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ni alama ya kiyama, sio? Kadhalika kuja kwa Mahdi ni alama ya kiyama, nuzulu Isa ni alama ya kiyama, na zote ni katika mambo mazuri.
Na mengineyo mengi katika mambo yaliyopita. Baadhi ya futuhati islamia zilikuwa ni katika alama za kiyama. Kadhalika kuna mambo mengine ni mabaya kama vile kuja Dajjal na mengineyo, lakini kuna mambo ya mubaha kama kujenga majengo na mengineyo bila israfu wala tabdhir ni jaiz. Kwa hiyo tunapozungumza mambo hayo kwamba usije ukaona ghorofa ndefu, angalia sasa alama ya kiyama hii. Kwa hiyo ukaona alama ya kiyama ikawa ni jambo baya, la, haikusudiwi namna hiyo. Ikiwa kuna israfu, kuna makhila, kuna kadha, itakuwa ni katika mambo mabaya. Tayib, kwa hiyo utawaona watu maskini, kwa maana kwamba utajiri utakithiri akhiri zaman, watu watakuwa na utajiri wa kutupa kiasi ambacho maskini, wale watu wanaonekana maskini, watu wa tabaka ya chini watakuwa juu. Qala famadha, asema kisha akaondoka. Falabithna falabithna maliya, falabitha sababu ni fiilu labitha, falabithna maliya, tukakaa kitambo. Kuna kauli inasema kwamba ni siku tatu, riwaya yabainisha. Faqal, Mtume sala sallam baada ya zile siku tatu akasema, ya Umaru atadri man sail, ewe Umar, unamjua ni nani muulizaji yule? Kwa hiyo katika baadhi ya riwaya Mtume sala salam anasema rudduhu ilayya, mrudisheni. Watu wakamtafuta hawakumuona. Yule bwana alipoondoka enda zake akatoweka. Sasa watu, hebu mleteni huyo. Watu wanakwenda watafuta, waangalie huku na mitaa, wamalize, hawakumuona tena. Alafu Mtume sala salam akawauliza, mnamjua huyu? Amuuliza Umar, atadri man sail, unamjua muulizaji? Qala Allahu, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake wanajua zaidi. Kusema hivi Allahu wa rasuluhu a'lam katika jambo la dini, jambo la kisheria, si vibaya. Kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, kauliza jambo katika hukumu ya kisheria, vipi kuhusu masala ya kiyama kadha wa kadha, nasema Allahu wa rasuluhu a'lam katika zile hukumu za kisheria, au masala ya aqida, masala ya fiqh. Baadhi ya wanachuoni kama Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hili ni jambo halina ubaya, kwa sababu aliyefikisha dini ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ajua. Lakini mathalan mtu akuuliza yule bwana alikuja jana, akuuliza yule bwana amekuja jana, anasema Allahu wa rasuluhu a'lam, si sawa. So Mtume sallallahu alaihi wasallam hili halijui kwamba alikuja au hakuja. Tunafahamu? Kwa hiyo ili kuwa sawa sawa ni kusema Allahu a'lam. Ama katika masala ya dini si vibaya mtu kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala hadha Jibrilu. Na katika mambo haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijua pia, akasema huyu ni Jibrilu, atakum yuallimukum amra dinikum, amekujieni kuwafundisheni nyinyi jambo la dini yenu. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba dalili katika sunna ya kuonyesha qadar, bali ametaja mwisho kabisa, ametaja hadithi hili kuonyesha kuthibitisha arkanu alislami alkhamsa wa arkanu madha wa arkanu aliman alsitta wa alihsan wa huwa ruknu wahid. Na katika hilo pia amelithibitisha la mwisho al-iman bil qadar, ambayo katika hizo arkanu al-imani as-sitta. Imeeleweka? Nasalu Allah jalla wa ala an yunawwira basairana wa an yaqiyana az-zalal waz-zaygha wa an yulhimana rushdana wa an yaqiyana sharra anfusina wa an yuallimana bima yanfa'una. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.